Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha ya kupiga subscription pamoja na kuendelea kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Tafadhali ni kope lako sikio. Penye imeweza kufika, sisi vijana ndio tunaweza tukaweza kulikomboa taifa letu la Kenya ili tusije tukaletewa sheria mbovu ambazo zitaweza kufanya wengi wetu ama wengi wa vijana kuendelea kupoteza ajira, sheria ambazo zitafanya wengi wa vijana kuweza kujitia kitanzi, sheria ambazo zitafanya akina mama zetu kuweza kusongwa na mawazo. Sisi vijana ndio tunaweza tukakataa taifa letu la Kenya lisije likauzwa. Jinsi ambavyo tunaona kuna dalili ya taifa letu kuweza kuuzwa, kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani anakubalia wanawake kwa wanawake kuweza kuoana, wanaume kwa wanaume kuweza kuoana, kipindi ambapo rais anakubali kwamba maafisa wa polisi watoka hapa nchini kuelekea Haiti kwenda kuleta amani, kipindi ambapo taifa lake lenyewe hamna amani. Hiyo ni njia moja ya kuweza kuliuza taifa, na hili taifa lisije likauzwa, ni vijana wanapaswa kuweza kusimama. Mbona nazungumza hivyo, ladies and gentlemen? Mnamo siku ya Ijumanne upande wa Nairobi, mwezi wa 6 mwaka 2024, maandamano yaliweza kushuhudiwa nje ya majengo ya bunge, ukipenda Parliament Buildings, kipindi ambapo kijana mwenzetu mwenye anaitwa mchekeshaji Eric Omondi aliweza kuandaa maandamano nje ya Parliament. Nimeweza kukueleza kwamba vijana sisi ndio tunaweza tukajitokeza ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii haituuzi. Mtetezi huu ama mtetezi huyu wa Wakenya aliweza kuwaandaa watu kuweza kuandamana nje ya majengo ya bunge wakiwa wanalalamikia bajeti ya mwaka 2024-25. Kuna makadirio ya bajeti ambayo yameweza kuletwa, makadirio mabaya. Ndani ya ile bajeti kuna mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo yatakuja kufanya Mkenya wa kawaida kufariki na stress. Hata hivyo, ladies and gentlemen, maandamano ambayo Eric Omondi alikuwa anaandaa, maandamano ambayo yaliweza kukosesha serikali ya Mheshimiwa Ruto usingizi, yaliweza kukatishwa ghafla na maafisa wa polisi ambao waliweza kujitokeza ili kuweza kutuliza joto ambalo lilikuwa limeanza kuzuka nje ya majengo ya bunge. Baada ya maafisa wa polisi kuweza kuingilia kati, waliweza kumkamata Eric Omondi, yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa maandamano, akiwa amebeba kipasa sauti, akiwa na waongoza wa Kenya ambao wameweza kuchoka kwenye maandamano, aliweza kukamatwa. Hata hivyo, licha kwamba Eric Omondi aliweza kukamatwa, aliendelea bado kuweza kuwaongoza Wakenya kwenye maandamano. Na nielewa mpenzi mtazamaji, akina mama ambao walikuwa wanaandamana, waliokuwa wamevalia nguo ambazo zimeshonwa kutoka kwa magunia, ambao waliweza kurusha mboga nje ya majengo ama nje ya lango ya majengo ya bunge, walikuwa wanawakashifu wabunge kwa kuweza kuwasaliti, kwa sababu kunazo tetezi kwamba wanapanga kuweza kupitisha bajeti ya mwaka 2024 25, bajeti kubwa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini, budget ya 3.9 Trillion. Hiyo ndio bajeti kubwa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. So they were against the finance bill. Wanasema kwamba wabunge wameweza kuwasaliti licha kwamba kipindi cha kampeni waliweza kupiga kampeni wakiwa wanawapea wananchi lundu la ahadi kwamba wataweza kuwatetea kule bungeni. Badala ya kuweza kuwatetea, wameingia kule bungeni wanalipwa, yani wako kwenye biashara kuweza kupitisha bajeti ambayo itafanya wengi wetu, wengi wa Wakenya, wengi wa vijana, wengi wa kina baba, wengi wa kina mama kuweza kupoteza ajira.
Poa sana. Mimi ni nini?
Hii si mara ya kwanza tunamuona mtetezi wa wanyonge Eric Omondi akiandaa maandamano na kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi. Mfano, mnamo mwaka 2023 Eric Omondi aliweza kuandaa maandamano nje ya majengo ya bunge la kitaifa, kipindi ambapo alikuwa analalamikia gharama kubwa ya maisha. Na nielewa, akaweza kukamatwa, akafikishwa mahakamani, akasomewa mashtaka, lakini akaweza kuachiliwa. Unajua, ladies and gentlemen, kuna kitu kingine ambacho Wakenya waelewi hapa. Kipindi ambapo maandamano yanaandaliwa, sio eti kwamba wale ambao wanaandaa maandamano wanataka kiongozi kama rais ambaye yuko mamlakani, wabunge waweze kukuwa impeached. Hapana. When Kenyans are protesting, they are pressuring the government to lower the finance bill. Unajua, kipindi ambapo wananchi wanaandamana, unakuta kwamba hata mataifa ya nchi za nje wanaangalia. Unapata kwamba taifa fulani kama la Amerika limeweza kugundua kwamba kuna maandamano nchini Kenya. Marafiki wa William Ruto wanampigia simu, wanamuuliza nini mbaya inaendelea katika taifa lako la Kenya. Maybe Ruto anawaeleza kwamba they are against finance bill. Wale wanamwambia kwamba wapunguzie tax ili wasiandamane. So maandamano yapo na yako kwenye katiba na yanahitaji kila Mkenya kuweza kuandamana, kuweza kulalamikia pale ambapo anaona sio kuzuri. But ladies and gentlemen, what is that which is inside the Finance Bill 2024 that prompted the Kenyans to protest against it? Ni kitu gani hichi ambacho kiko ndani ya hii bajeti ya mwaka 2024 25 ambacho kimeweza kuwafanya wananchi kuandamana wakiwa wanamwaga mboga, wakiwa wameshona manguo ya magunia? Hicho ndicho na kuomba tuweze kukiangazia, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, upige subscription. Ukishapiga subscription, ladies and gentlemen, bonyeza kengele alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kituo hichi kiendelee kugrow. Tafadhali tuambie ni ambalo ulipo. Sitaki kupoteza wakati wako mwingi. Wacha tuingie ndani. Kitu ambacho kiko ndani ya hii bajeti ambayo Wakenya wanaandamana wakikataa, kitu cha kwanza, it's the 16% VAT on bread. Asilimia 16, nyongeza ya asilimia 16 ya ushuru kwa mkate. Ladies and gentlemen, serikali iliweza kuketi chini wakaweza kuamua kuongeza mkate bei. Sasa basi, Wakenya wameweza kugundua kwamba kipindi ambapo wameweza kuongezewa mkate bei hawataweza kumudu. Kwa hivyo wanapingana na hatua ya serikali kuweza kuongeza ushuru kwa mkate. But ladies and gentlemen, kipindi ambapo wabunge ambao wako ndani ya serikali aswa Kimani Kuria alipoweza kuulizwa mbona wanaongeza ushuru kwa mkate, utashangaa majibu ambayo mbunge huyu alikuwa anasema kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza iliweza kuketi hivi wakaona kwamba mkate uko na diabetes. Ili waweze kupunguza diabetes katika taifa la Kenya ni kuweza kuongezea mkate bei, ili ule mkate ukipanda bei Wakenya wengi wataacha kununua huo mkate na wapunguze diabetes. Hao ndio wale wabunge ambao mliweza kuwatuma kuelekea kule bungeni waweze kuwatetea.
Kenyans. But first of all, please tell me, what is the justification of raising the VAT on bread from 0 to 16%?
So we had a very long conversation with Long Treasury, with the National Treasury on this VAT on fuel. The initial thinking was maybe the bread has there's a concern about diabetes and all that. But the arguments that we are receiving from Kenyans is bread is not a luxury good. Bread is something that people have every morning for breakfast, every time, and it's taken by across the people. So that's why I said, Sam, all these are proposals.
Sorry, you're saying that the concern is that there's a lot of diabetes in the country.
That is the argument that was given by National Treasury to us.
So there's a study showing that it's coming from bread.
I am not from National Treasury, Sam. I'm saying we are listening, and I really
Tukiwa bado kwenye ushuru huo wa mkate, ladies and gentlemen, kuna huyu seneta wa kaunti ya Kericho mwenye ni mwandani wake wa karibu Rais William Ruto. Kuna kipindi moja ameweza kusimama mbele ya Wakenya akaweza kuwaambia kwamba mnapiga kelele eti kwamba tumeweza kuongeza mkate bei. Akaweza kuwaambia hivi, tumeweza kuongeza mkate bei ili wale matajiri ambao wananunua mkate wasinunue, ndio wakuwe on the same box na maskini. So serikali wameweza kuamua kwamba wale ambao wananunua mkate ni matajiri. So ili matajiri wasinunue mkate ni kuweza kuwatoa tax, kuweza kuongezea mkate tax ili wale matajiri wasinunue ule mkate. Unaona jinsi ambavyo Wakenya mnaingishwa kwenye box. I'm very sure, ladies and gentlemen, hata kama hautaweza kununua mkate full, mkate wa mtoto wako mdogo, hata yeye kipindi kimoja huwa anahitaji uweze kumnunulia mkate. Maybe umeweza kutoa 30 bob, umemnunulia mkate nusu. Sasa wewe ni tajiri. Okay, basi wakienda kuongeza tax ni ishara kwamba wewe tajiri, basi wewe maskini hautaenda kumudu ule mkate. Alafu kiongozi mwenye anataka Wakenya waweze kusikia vizuri wasiandamane, anawaambia kwamba waliweza kuongeza mkate bei ndiposa matajiri wasinunue mkate.
Unajua kuna hii mambo ya finance bill ambaye inazungumziwa. Lazima pia tujichunge kidogo, sababu kuna watu ambao wamefanya tabia yao ni kutetea tu wale ambao wako na pesa, lakini hawamfikirii mwananchi wa kawaida. Unasikia mtu anazungumza na anasema, oh, mimi siwezi kubali kukatwa tena zaidi ya hapo. Yet katika taifa hii ndio mimi nisome, kuna wananchi walikatwa ushuru nikalipiwa masomo.
Itawezekanaje saa hii wakati nimepata kazi nikatalie mshahara ili Mkenya mwingine afaidike? Hiyo ni vizuri kweli? Ya pili, hata hii mazungumzo ya mkate, wacha niulize tu, pengine sijui. Wangapi wenu hapa leo asubuhi walienda kwa duka wakanunua mkate? Hebu weka mkono juu. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Sababu tunafanyiwa kesi ya mkate. Wacha niwaelezee. Unajua mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ile asilipe bei ile ambaye anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane. Any tax exemption means that there are Kenyans who are benefiting at the expense of the majority who don't have a voice to say. So lazima tujue pia wakati tunazungumza Wakenya wagani wengi, wale wako na uwezo ya kwenda kwa duka kununua mkate ama Mkenya wa kawaida kama nyinyi ambaye if we exempt basic commodities from VAT paying, anakatwa pesa analipia mwananchi mwingine. Therefore, this tax conversation is not sincere without taking into consideration Kenya as a republic and those who have ability to pay and those who don't have ability. Lazima tuhakikishe kwamba policies zile serikali inaleta ni policy ambaye inamsaidia mwananchi wa kawaida gharama ya maisha yake iweze kushuka wapi? Chini. Na hiyo ndio hakikisho.
Kitu cha pili ambacho kiko ndani ya ile bajeti, makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-25 ambayo yameweza kuwafanya Eric Omondi pamoja na wenzake kuweza kuandamana, it's because of motor vehicle tax. Yaani katika hii bajeti ya mwaka 2024-25 endapo yataweza kupitizwa, kama wewe uko na gari utaenda kulipa ushuru. Of course, kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle Ezra, watu ambao wako na magari ni matajiri. Ulisikia wapi? Hata akina mama mboga wako na magari. Si eti lazima uweze kukuwa na Prado, ukuwe na V8, eti sasa ndio hiyo gari. Hapana. Akina mama mboga, wacha tuangalie ladies and gentlemen, katika taifa letu la Kenya tuko na wafanyabiashara. Ukitaka kufaidika wewe ingia kwa biashara. Tuko na wafanyabiashara, mfano tuko na mama mboga mwenye anauza mboga zake, amepanda, amekodisha mashamba hapa na pale. Watu wa Kisii wanaelewa hayo mambo, oko kondisa, wanakodisha mashamba, wanapanda mahindi, wanapanda mboga, wanapanda nyanya. Ili wewe uweze kusafirisha mboga yako, nyanya, mahindi kuelekea kwa soko, lazima uweze kukuwa na kagari, hata kama ni second hand, Probox, lori. Unapata kwamba ile gari yako sasa kama ni Probox, lori ambayo uko nayo ya kuweza kusafirisha cabbage, kila mwaka lazima utaenda kuitolea taxi. Sasa basi, hawa ambao walikuwa wanaandamana nje ya bunge wako against, wanapingana kabisa na hatua za serikali kuweza kuwatoa tax ya magari. Na nielewa. Reason number 3 ambayo iliweza kuwafanya akina mama mboga, vijana wa bodaboda kuweza kuandamana, it's because of 16% VAT on proposed for bank transaction services. Nani hapa nchini mwenye hana bank? Ukitaka kuweza kupokea mshahara wako, maybe kama umeweza kuajiriwa kwa kampuni, lazima uweze kuproduce ATM card. Nowadays, hata kama unafanya kazi ya walinzi, security guards, unahitaji uwe na ATM. Wakati ule wa zamani ambao tulikuwa tunapewa mshahara, hata kama tulikuwa tunafanya ulinzi, unahesabiwa pesa zako, unapewa cash, uliweza kupitwa na wakati. Nowadays lazima uweze kuproduce ATM card. Sasa basi, ile ATM card yako, ladies and gentlemen, at the end of the month, kamshahara kako kama ni 10,000 kanaenda kuingia, serikali imeweza kuongeza 16% VAT transaction services. Ukienda kufinya ATM yako at the end of the month, kuwithdraw kale kamshahara kako kadogo, Kuna transaction tax ambayo serikali imeweza kuongeza. Kama ulikuwa unatozwa 50 bob, utaenda kutozwa 100 bob. So Wakenya ambao waliweza kuandamana pale nje ya parliament, jinsi ambavyo uliweza kuona, they are against with that. Number 4, kitu ambacho kiliweza kuwafanya Wakenya kuweza kuandamana juu ya hiyo finance bill, it's because of imposed taxes on imports and exports. Kama wewe ni mfanyabiashara, maybe unaitisha mtumba wako wa manguo kutoka upande wa US, Canada, ukije kuwauzia Wakenya hapa nchini, kipindi ambapo mtumba yako itafika hapa nchini, pale port of entry lazima iweze kutolewa tax kubwa ambayo iliweza kuongezwa. Na hiyo tax kubwa, ladies and gentlemen, hauendi kupata faida. Kipindi ambapo maybe umeweza kupanda kahawa yako, unataka kuweza kuuza kahawa yako maybe kuelekea Mexico, kuelekea US. Kipindi ambapo kahawa yako inatoka hapa nchini, of course I know we have some legends of agriculture. Mtu anapanda kama ni cabbage, anauza kuelekea nchi za ng'ambo. Anapanda pyrethrum, anauza kuelekea nchi za ng'ambo. Sasa basi, kipindi ambapo unauza utakuwa unatolewa taxi na Wakenya hawataki. Ya mwisho, ukiweza kuangalia ladies and gentlemen, kwa hii bajeti ya 2023, yani 2024 2025, pale ndani bajeti ni 3.9 trillion. Katika hii 3.9 trillion, serikali imeweza kuestimate kwamba 3.2 trillion will be gotten from taxes. Yaani Wakenya mtakuja kukamuliwa, munyonywe mpaka muweze kuproduce 3.2 trillion. Sasa hii deficit ya 700 billion, nikisema deficit namaanisha hivi, kuna pesa ambazo zimeweza kukosekana ili ziweze kujaza 3.9 trillion. Nanielewa? Ambazo ni 700 billion. Hizi 700 billion zitakuja kuomba kama mikopo kutoka rubaa za kimataifa. Na kipindi ambapo Kenya imeweza kuomba mkopo, ladies and gentlemen, unaelewa kwamba tutakuja kulipa zaidi. Tutakuja kulipa zaidi. Hizo pesa zitakuja kupatikana kutoka kwa taxes. Wakenya wataongezewa tax nyingi ili pesa zipatikane zikuje kulipa ile mikopo. So Wakenya wako against na mikopo. I don't know what is your take. Sijui kama nimeweza kukuchanua. Ningeomba tuweze kupatana kwenye uwanja wa commenting section.